Katika kuadhimisha miaka miwili ya kifo cha hayati Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alifariki tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Mapema Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, amefika nyumbani kwa hayati Magufuli wilayani Chato mkoani Geita kwa ajili ya kuhani na kuadhimisha kumbukumbu hiyo ya kifo chake. Akizungumza mara baada ya kutoka wilayani Chato, Pengo amesema lengo la kufika Chato ni kuhani katika msiba huo pamoja na kushiriki katika mkasa ambao wao kama viongozi wa dini wanauchukulia kama baraka katika kanisa la kiaskofu jimbo la Katoliki la Geita. Na anasema alishindwa kuhudhuria msiba huo wakati wa mazishi kwa sababu alikuwa anaugua. Lakini sio Pengo tu peke yake, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Innocent Bashungwa naye amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika ibada maalum ya kumwombea aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati Magufuli iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Yohana Maria Muzei parokia ya Mlimani Chato mkoani Geita, ikiongozwa na askofu mkuu jimbo la Katoliki la Rulenge Ngara. Pamoja na mambo mengine, Bashungwa amenukuliwa akisema kazi iliyofanywa na hayati Magufuli zinaenziwa kwa vitendo. Amewakumbusha Tanzania ya kwamba na amesema Rais Samia amewakumbusha Tanzania waendelee kumwombea na miradi vielelezo vilivyoanzishwa katika serikali ya awamu ya tano ataendelea kuvitekeleza chini ya serikali ya awamu ya sita, na wananchi wanajionea wenyewe anaendelea kuitekeleza. Ibada hiyo imehudhuriwa pia na watu mbalimbali wakiwemo mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli ambaye ameongoza wanafamilia, lakini pia viongozi wengine wakiwemo mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela, mjumbe wa NEC CCM Zanzibar upande wa vijana Mwanaenzi Suluhu Hassan na viongozi wengine wa mkoa na wilaya ambapo wamehudhuria ibada hiyo.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba kwa njia ya mateso matakatifu ya mwanao umjalie mtumishi wako Dr. John Pombe Joseph Magufuli apate msamaha wa dhambi aliyoutamani siku zote. Umjalie akutambue jinsi ulivyo, ili astahili kufurahi kukuona daima. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Na shughuli hasa aliyonialika ni kwamba kama moja katika jumuiya ya waamini katika taifa letu la Tanzania, nije kushiriki katika mkasa, lakini mkasa wa baraka ambao umekuja katika kipindi hiki ulioanza kama mkasa, lakini mimi nafikiri lazima tuichukulie pia kama ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Tukio la namna hiyo haliwezi likatokea bila mkono wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuwa na sababu yake. Nimechukua nafasi hiyo hiyo pia kupitia kule Chato kwenda kutoa heshima zangu kwa kaburi la yeye aliyezoea kuniita mimi baba yake, lakini mimi nilipenda zaidi kumuita rafiki yangu John Pombe Magufuli. Nimekwenda, sikuweza kufika wakati ule wa mazishi yake, na kwa sababu hali yangu ya afya ilikuwa si nzuri, na nilipokazana sana kujaribu kufika kwa mazishi, niliambiwa tu na madaktari kwamba sasa wewe unataka kutuletea msiba juu ya msiba, afadhali utuepushe na hilo. Kwa hiyo nikabaki kule Dar es Salaam, na muda wote nilikuwa natamani kukutana na Mama Janet. Nilikutana naye mara baada ya kifo cha John, lakini nilimwahidi kwamba siku moja nitafika walau kutoa heshima zangu kwa kaburi lake John Magufuli.
Na leo nimefanikiwa kwa sababu haya mambo mawili yameunganika kwa namna pekee. Ndio maana nilisema jambo lililotokea kama janga, kama mkasa mkubwa, lakini imekuwa ni chimbuko la baraka, na mimi nafikiri itaendelea kwa chimbuko la baraka zaidi na zaidi kadri tunavyolichukua sisi wenyewe waamini na watu wote walio na mapenzi mema. Muda mrefu tangu nilipokuja hapa Geita.
Wakati tunaendelea kufanya utaratibu kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa, nafurahi sana kuweza kufika mbele yenu.
Unasikia? Tutaenda kusimama pale.
Wapi?
Hapo.
Naenda kwenye